Tangazo, tangazo jamani, naomba masikio yenu kwa muda huu mfupi, na jambo nataka kuwaeleza wakazi wa Mwenge, siuzi dawa ya mbu jamani. Nataka niwatangazie kwamba dada yetu Kajala kaachika. Namna hiyo dada yetu Kajala ameachika, sasa hivi ni mjane, jimbo lipo wazi, sio kiki jamani, Kajala kaachika. Kawekwa na mabango lakini ameachika. Kajala shughuli imeisha jamani, kaachika telemeko Tanzania. Ukitaka kuwa vizuri nione mie jamani, jamani, Kajala kaachika, leo ni sherehe. Tanzania imepata uhuru tena jamani, Kajala kaachika. Tangazo, tangazo, Kajala kaachika. Siuzi dawa ya mende leo. Leo ni swala la Kajala. Kajala ameachika, mtoto mdogo kamtenda, mtoto mdogo kamtenda jamani. Kajala ana jambo lake, Kajala ameachika. Wakazi wa Mwenge.
Kwa habari zilizonifikia hivi punde, jamani, sio kiki wala sio wimbo mpya, hakuna. Kajala nimeongea naye mwenyewe, yani kashasema basi basi basi, enough, inatosha. Kwa kilichomtokea hata nyinyi mtamuonea huruma. Mimi binafsi nimepanga kumcheka, lakini nimemuonea huruma, ila kesho saa 6 nitaongea jambo ambalo liko wazi, nyinyi mtaelewa. Jamani, sio kiki, ila yule bwana sasa hivi anaifanya kama kiki. Nasikia ipo studio anaitungia wimbo ili kupotezea hiki kinachoendelea alichoandika Kajala. Niwaambie tu ni kweli wameachana, na sababu kubwa kuachana ni yule mwimbaji wao wa kike alikuwa mjamzito na yani mimba imetoka kubwa tu imeharibika. Kwa hiyo nitakuja.